Tuachane na masuala ya siasa sasa, tuelekee katika masuala ya elimu. Vyuo vikuu vya Kabarak na Nairobi vimetia saini mkataba wa makubaliano kutekeleza mradi wa kuwezesha wanawake wachanga kushiriki katika kutatua changamoto katika sekta ya afya kwa kutumia data na teknolojia. Akizungumza wakati wa hafla hiyo chuoni Kabarak, naibu chancellor wa chuo hicho Profesa Henry Kiplagat na mkurugenzi wa idara ya utafiti chuo cha Nairobi Profesa Julius Oyugi wametaja kwamba mradi huo kama nguzo muhimu katika kuboresha huduma za afya nchini na kutoa nafasi za ajira kwa vijana. Mradi huo unatekelezwa katika vyuo sita nchini chini ya uongozi wa chuo cha Nairobi, unafadhiliwa pia na kampuni ya Takeda Pharmaceuticals. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Chuo Kikuu cha Kabarak kimeingia katika makubaliano na Chuo Kikuu cha Nairobi katika kutekeleza mradi wa kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa umma kwa kutumia teknolojia na data.
The launch we are witnessing today is a culmination of a meticulous planning that has taken place since April this year when we started our engagement with the University of Nairobi. Ladies and gentlemen, we will conduct this project within the framework of a collaborative research agreement.
Na mtazamaji, sasa nikupeleke moja kwa moja katika majengo